Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Viongozi mbalimbali wakutana hapa London kwa ajili ya mkutano mkubwa kuhusu taifa la Somalia. Wakati makabiliano yakizidi kupamba moto, wapiganaji wa kigeni wa kundi la ISIS wanajaribu kurejea makwao. Watafiti hapa Uingereza wanasema watu wenye virusi vya ukimwi wanaishi karibu umri sawa na watu wasio na virusi.
Ni siku kubwa na muhimu sana kwa Manchester United usiku huu. Wanatazamia kutinga fainali ya kombe la Europa wanapowakaribisha Celta Vigo marudiano ya nusu fainali. Itakuwa ngumu lakini naitaka.
Ania sana. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, je, Somalia inakaribia kufungua ukurasa mpya wa maendeleo? Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anasema baada ya miaka kadhaa na misukosuko, hali iliyoko sasa inawezesha Somalia kuwa hadithi ya mafanikio. Alikuwa akizungumza katika mkutano wa kimataifa hapa London hii leo. Rais wa Somalia pia alikuwepo na amesema nchi yake ina nafasi bora ya kusahau ya kale na kuanza upya. Zawadi Machibya amehudhuria mkutano huo.
Mustakabali wa usalama na kupambana na ukame unategemea sana viongozi hawa na mashirika ya kimataifa duniani. Si mara ya kwanza kwa viongozi hawa kukutana. Mara ya mwisho ilikuwa miaka 5 iliyopita hapa London. Wakati huo kujaribu kukusanya nguvu za jumuiya ya kimataifa kuisaidia Somalia kutoka kwenye majanga. Kwenye ufunguzi, Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amepongeza hatua ya mchakato wa kisiasa uliosaidia kupatikana kwa serikali mpya ya Somalia, lakini akatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa.
This country, we must do more than tackle the consequences of this crisis, as vital as it is.
Inatubidi kufanya zaidi ya kutafuta suluhu ya mzozo huu.
We must also address its causes by building Somalia's resilience and helping to develop the security and stability that can provide the best hope of preventing similar crises in the future.
Kwanza lazima tukabiliane na chanzo chake ili kusaidia Somalia kuimarisha usalama na amani kwa namna ambayo itatoa matumaini bora kwa nchi hiyo.
Msaada zaidi wa kijeshi ni moja ya ajenda kuu. Msisitizo umekuwa kuundwa kwa jeshi jipya la Somalia litakalowashirikisha wadau wote na kupewa mafunzo na vifaa zaidi ili kuandaa mpango wa majeshi ya AMISOM kujitoa miaka michache ijayo. Ili kutekeleza hayo, rais mpya wa Somalia ameahidi kuwajibika zaidi na kuwashirikisha wananchi wote ili kurahisisha ujenzi wa mfumo thabiti wa taasisi za serikali.
For too long, the conventional wisdom has been that Somalia was a problem to fix.
Kwa muda mrefu dhana iliyokuwepo ni kuwa Somalia ni tatizo kubwa ambalo haliwezi kutatuliwa.
Perfect humanitarian of state job.
Lakini leo serikali yangu imejizatiti kuchukua nafasi hii kuijenga upya Somalia, ikiongozwa na ustahimilivu na matumaini ya wananchi wake.
Today, my administration is committed to seizing this golden opportunity nurture and deliver on a better, stronger and more prosperous Somalia.
Kukosekana kwa serikali madhubuti na usalama kumesababisha mamia ya wakimbizi wa Kisomali. Zinahitajika karibu dola milioni 900 kwa ajili ya misaada ya kibinadamu kukabiliana na njaa na ukame. Ni Lancaster House. Mkutano kama huu ulifanyika tena miaka 5 iliyopita. Matumaini ya wengi yamekuwa kama jumuiya ya kimataifa itaweza kuisaidia vipi Somalia iweze kutengemaa kisiasa, kiuchumi, lakini pia na kiusalama. Pengine baada ya mkutano huu tutajua kama umesaidia au la. Marais na viongozi wa Uganda, Kenya, Ethiopia na nchi nyingine za Afrika zinazosaidia kulinda amani ya Somalia wameitaka jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa kuelekeza nguvu zake zaidi kifedha na rasilimali kuipa nguvu Somalia ili hatimaye ijitegemee yenyewe. Na kupitia mkutano huu, jumuiya ya kimataifa ikiendelea kuipa nguvu Somalia, bila shaka miaka michache inayokuja itawasaidia Wasomali wengi kurejea nchini kwao na kuijenga nchi yao. Lakini muhimu kwao kwa sasa ni usalama wao na nchi yao. Zawadi Machibya, BBC, London.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unayopata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani FBI ameiambia kamati ya upelelezi ya Senate kwamba uchunguzi utaendelezwa licha ya hatua tata ya Rais Donald Trump kumfukuza kazi mkuu wa shirika hilo James Comey. Andrew McCabe amesema hakuna yeyote atakayewazuia wafanyakazi wa FBI kutii katiba.
Moja ya uchunguzi muhimu utakaofanywa na shirika hilo ni madai ya uhusiano baina ya Urusi na kampeni ya Donald Trump ya uchaguzi wa urais. Chama cha rais mteule wa Ufaransa Emmanuel Macron kimewataja wagombea wake katika uchaguzi wa ubunge utakaofanyika mwezi ujao. Nusu ya wagombea ni watu ambao hawajawahi kushika nyadhifa zozote za kisiasa. Katibu mkuu wa chama hicho Richard Ferrand amesema ni 5% tu ya wagombea kutoka bunge linaloondoka. Wagombea kadhaa ni watu wasiokuwa na ajira na wengine watano au sita hivi ni wanafunzi. Maelfu ya watu wametawanyika kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika pwani ya bahari ya Hindi. Mamlaka zinahofia kutokea vifo. Shule zimefungwa visiwani Zanzibar kutokana na mafuriko. Maafisa wa Zanzibar wanasema familia nyingi hazina mahala pa kuishi baada ya nyumba kuharibiwa. Vikosi vinavyoungwa mkono nchini Syria na Marekani vimepata mafanikio makubwa wakati vinajiandaa kufanya shambulio katika ngome muhimu za mwisho za kundi linalojiita Islamic State mjini Raqqa. Lakini wakati kundi hili likianza kupoteza maeneo hayo, idadi kubwa ya wapiganaji wa kigeni wanajaribu kurejea nyumbani. Hivi sasa wapiganaji hao wanazuiliwa kaskazini mwa Syria. BBC imepata fursa ya kipekee kuwaona baadhi ya watu hao. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Jeshi la Syria huru linawafukuza wanamgambo wa IS. Eneo hili la kaskazini mwa Syria, kundi linalojiita Islamic State linasambaratika. Lakini kitawafika nini wale waumini na wale waliobadili dini ambao wamehama kutoka nchi za Ulaya ili kuishi chini ya himaya ya ukhalifa? Unaziona hapa ni kambi za raia, wengi wao wakiwa katika hali ya kukata tamaa. Lakini kubaki hapa ni tishio pia, kwani wapiganaji wa IS wanaishi miongoni mwao. Tumepewa fursa ya kipekee kuingia katika jela inayozuia wapiganaji wa IS kutoka Ulaya. Hawa ni tishio na pia hawaaminiwi na mtu, hivyo wanalindwa kweli kweli. Hivi ni vitu binafsi za wafungwa wa kundi la IS na pia waliojiondoa kutoka katika IS. Mamia wamekamatwa, wengine wakiwa na familia nzima wakati wakijaribu kurejea Ulaya. Mohamed Atalla na mke wake waliondoka Nimes nchini Ufaransa ili kujiunga na Islamic State. Walipata mtoto akiwa Raqqa. Anasema haichukii Ufaransa na anataka kurejea huko.
Rafiki yangu mmoja alikuja na kuniambia lazima niondoke na kujiunga na Islamic State. Alinibadili mawazo na nikamfuata. Maisha chini ya udhibiti wa Islamic State nchini Syria ni magumu sana, kila mara mabomu. Simwombei mtu yoyote maisha kama hayo.
Ulaya haiwataki watu hawa kurejea na wapiganaji wanaodhibiti eneo hili hawataki pia.
Ni mzigo kwetu. Kuna wapiganaji wengi walioasi hapa eneo hili la mashambani na hatuna uwezo wa kuwaangalia. Kama tungesaidiwa kutoka nchi zao barani Ulaya, basi wapiganaji wengi wa IS wataliasi kundi hilo na kujisalimisha.
Tatizo ni kubwa sana. Tulikwenda katika jela nyingine tatu zaidi zinazowazuia wapiganaji wa IS kutoka nchi mbalimbali duniani. Ukhalifa uko mashakani na wafuasi hawajui wafanye nini. Jeshi la Syria huru haliwezi kuwazuia kwa muda mrefu zaidi. Hivyo watu hawa hatari na wasiotakiwa na IS hawana pengine pa kwenda ili kurejea nyumbani. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameuambia mkutano wa kimataifa kuhusu Somalia unaofanyika hapa London kwamba baada ya miongo kadhaa ya migogoro hivi sasa kuna matumaini. Jeshi la Syria huru linaendelea kupata mafanikio dhidi ya IS nchini Syria, lakini wakati kundi hili likianza kupoteza maeneo yao, idadi kubwa ya wapiganaji wa kigeni wanajaribu kurejea nyumbani Ulaya. Naam, kumekuwa na mipango ya kufanya maandamano makubwa zaidi katika ukingo wa magharibi ya kuwaunga mkono wafungwa wa Kipalestina katika magereza ya Israel na ambao wamekuwa wakisusia chakula kwa wiki tatu. Hatua hiyo ni ya kudai hali nzuri katika magereza na kuzuia utaratibu wa kuwashikilia Wapalestina mahabusu. Walianza kugoma kula kufuatia wito kutoka kwa mfungwa anayefahamika sana Marwan Barghouti na ambaye anafikiriwa huenda hata akachaguliwa kuwa rais siku zijazo. Alex Maridhi anatuarifu zaidi.
Glasi ya maji na kijiko cha chumvi. Latifa amejiunga na wanawe wanne kususia chakula. Wote walifungwa na Waisraeli kwa madai kuwa ni wapiganaji.
Ni miongoni mwa mamia wafungwa wa Kipalestina wanaolalamika kuhusu hali mbaya magerezani.
شو أنا أكون عايشة مبسوطة، أولادي بعرفش عنهم أي شيء، والأسرى كلهم الله بيعلم فيهم،
Ni vipi ninaweza kuwa na furaha na sijui wanangu na wafungwa wengine wako vipi? Nagomea chakula kwa maslahi yao wote.
وأنا مضرب عشان كل الأسرى مش بس عشان أولادي، يعني كلهم هدول أولاد.
Wote ni watoto wetu.
Katika mkutano huu wa Ramallah, maelfu wanawaunga mkono. Katika mzozo huu wa miongo mingi na Israel, familia nyingi za Kipalestina zina jamaa aliyefungwa jela. Wapalestina wanawafikiria wafungwa hao kama mashujaa wa kitaifa. Ni mtu huyu Marwan Barghouti aliyefungwa kutokana na vuguvugu la pili la Kipalestina aliyewataka kususia chakula. Anahudumu vifungo vitano vya maisha kwa kufanya mauaji Israel, lakini ni maarufu sana miongoni mwa Wapalestina na maoni yanaonyesha huenda akachaguliwa kama rais.
التحدي عبارة عن كاسة مي وبدي أحط عليها
Na kampeni hii kupitia mitandao ya kijamii iliyoanzishwa na mwanawe kuonyesha umoja, sasa imesambaa katika mitandao. Waarabu wanaifahamu kama changamoto ya maji na chumvi, lakini Waisraeli wanawafikiria kwa njia tofauti kabisa waliosusia chakula.
I'll show you.
Mumewe Hadad aliuawa na yeye na mwanawe wakaumizwa vibaya mno katika shambulio miaka 3 iliyopita.
This is my husband, Baruch. He was killed. This is me, also We shouldn't forget that the terrorists, they killed.
Tusisahau ni magaidi, waliua, walitaka kuua.
It was their position.
Kwa hivyo inafaa wafahamu hii ni adhabu yao.
They wanted to go and kill, so they need to know that that's their punishment.
Hawataki kula basi wasile, ni shida yao.
They don't want to eat, they shouldn't eat. It's their problem.
Israel inasema haitashauriana na wafungwa, na wiki hii walimkejeli Marwan Barghouti wakielezea kwamba alipigwa picha kisirisiri akila chakula katika chumba chake cha gereza. Familia yake inasema ukanda huo ni wa bandia. Haya yakiendelea mitaani, huku hali ya wafungwa ikiendelea kuwa mbaya zaidi, ndivyo hali ya wasiwasi inavyozidi. Alex Mureithi, BBC.
Na watafiti kutoka chuo kikuu cha Bristol hapa Uingereza wamesema watu wanaoishi na virusi vya HIV sasa wanatarajiwa kuishi kwa muda mrefu, karibu sawa na watu wasio na virusi. Utafiti wao umebaini kuwa umri wa kuishi umeongezeka kwa miaka 10 tangu dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kuanza kutumika takriban miongo miwili iliyopita. Beryl Wambani anaripoti.
Ni ugonjwa unaoua na hauna tiba.
Matangazo ya kutamausha yaliyoandaliwa na serikali katika miaka ya 80 yalionya kuhusu hatari ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi na kuwasihi watu wasife kwa kutoelimishwa. Jonathan aligundua kuwa alikuwa na virusi vya HIV mwaka 1982. Ana umri wa miaka 67 na anafurahia afya yake na maisha ya kustaafu.
I never thought that I would hit 40.
Kamwe sikudhani kwamba ningetimiza miaka 40, 50 au 60 na pia kustaafu.
50, 60, to be a pensioner is amazing.
Ni ajabu, nimekuwa na bahati nzuri sana.
I have been very, very fortunate.
Dawa ambazo huzuia virusi vya HIV kusambaa mwilini imemsaidia Jonathan na mamilioni ya watu wengine. Hizi dawa za kufubaza virusi vya ukimwi zilianza kutumika kwa wingi nchini Uingereza miongo miwili iliyopita. Watafiti wa Uingereza wamesema mwanaume wa miaka 20 aliyeanza matibabu katika miaka ya hivi karibuni anaweza timiza miaka 73 na mwanamke anaweza kuishi hadi miaka 76. Kuna matumaini kuwa matokeo haya yatawashinikiza watu walio katika hatari ya kuambukizwa HIV kupimwa. Shirika la kutoa misaada la Terence Higgins limesema utafiti huu ni habari njema sana, ingawa baadhi ya watu bado hawajui kuwa wana virusi vya HIV na hivyo basi kukosa matibabu ambayo itawasaidia kuwa na afya njema hadi uzeeni.
Ni taarifa ya Beryl Wambani huyo. Twende sasa moja kwa moja Nairobi, katika ofisi zetu za Kijabe pale. Tuungane na Dr. Michael Kiragu. Michael, Dr. karibu sana. Tumeona hizi ni habari njema sana kwa wagonjwa pengine wa Uingereza, lakini kwa wagonjwa katika nchi zetu za Afrika Mashariki, pengine na Afrika nzima, hali ni kama hii kweli?
Hata hapa Afrika pia tunashukuru kuwa dawa hizi za kupunguza makali ya virusi vya HIV pia imekuwa ni hadithi ya mafanikio makuu hapa Afrika.
Kwa hiyo inaongeza miaka 10 na inaweza kuongeza miaka 10 kama vile hapa Uingereza, sio?
Ingawa pia tuna changamoto, yaweza kuongeza miaka mingi zaidi, hata zaidi ya 10. Na tunashukuru zaidi kwa sababu ya utafiti huo wa University of Bristol. Lakini pia tuko na changamoto hapa Afrika ya kwamba watu bado kuna unyanyapaa ambao unazuia watu kwenda kupimwa, na pia Kwenye watu wenye virusi pia tunapata kuna changamoto kwao kwenda kwenye mahospitali kutumia madawa. Kwa hivyo changamoto ni nyingi tele, na tunaendelea na kupambana na unyanyapaa na changamoto zingine.
Lakini dokta, nafikiri changamoto inatokana na watu, ile hofu ya watu wakipata virusi wanatengwa kwa ajili wanaonekana kwamba wameshakata tiketi ya kifo. Lakini kwa habari kama hizi kwamba mtu mwenye virusi anaishi sawa pengine na mtu ambaye hajaathiriwa, itaondoka kwa kiasi kikubwa sana huo unyanyapaa, sio?
Kweli, hapo ni kweli. Tutatumia utafiti kama huu ili kuelimisha watu hapa Afrika, ili watu pia waone mtu akiwa na virusi vya ukimwi pia anaweza kuishi maisha kawaida na aishi mpaka uzeeni.
Na kulikuwa na swala la dawa ambazo zinapatikana hasa katika nchi zinazoendelea, zina kiwango sawa na hizi zinazopatikana katika nchi zilizoendelea?
Kwa kweli hata serikali zetu hapa Afrika wamejaribu pia kuongeza na kununua madawa ambayo yako na hayana athari nyingi zenye zaitwa side effects. Imejaribu kusaidia sana na watu pia wanaweza kumeza yale madawa vizuri zaidi kama wale wako Amerika na pande za Europa. Kwa hivyo tunaendelea mbele vizuri.
Nashukuru sana Dr. Michael Kiragu ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Katika habari za michezo usiku huu, mdahalo mkubwa unaendelea kuhusu faida aliyopata wakala wa mchezaji huyu Paul Pogba baada ya uhamisho wake wa kuvunja rekodi ya dunia. Peter atakuwa na habari hiyo na nyingine za michezo. Hii ni London. Karibu tena michezo na Musembi. Peter.
Asante. Ikiwa wewe ni shabiki wa Manchester United, bila shaka unatafakari jinsi usiku huu ulivyo muhimu sana kwa timu hiyo, sawa na anavyowaza meneja Jose Mourinho. Wanatazamia kujikatia tikiti ya kucheza fainali ya kombe la Europa wanapowakaribisha Celta Vigo. Marudiano ya nusu fainali kwenye ligi kuu ya England walishuka hadi nafasi ya 6 baada ya kufungwa na Arsenal mwishoni mwa wiki iliyopita. Hii ina maana kushinda kombe la Europa ndio njia pekee kwa Man U kupata nafasi kushiriki ligi ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Nusu fainali nyingine itakutanisha Ajax na Lyon usiku huu. Nitakosea tusipokumbushana kwamba fainali ya ligi ya klabu bingwa Ulaya itakuwa ni kati ya mabingwa watetezi Real Madrid na Juventus. Real licha ya kufungwa 2-1 na Atletico marudiano ya nusu fainali hapo jana, wameingia fainali kwa ushindi wa jumla wa bao 4-2. Fainali itafanyika tarehe 3 mwezi ujao mjini Cardiff, Wales. Rais wa FIFA Gianni Infantino ametoa hotuba yenye hisia mbele ya mkutano wa kila mwaka wa shirikisho hilo linalosimamia soka duniani. Infantino alichaguliwa kuwa rais wa FIFA mwaka uliopita wakati shirikisho hilo likisakamwa na kashfa chungu nzima zilizosababisha mtangulizi wake Sepp Blatter kuondoka. Alitumia hotuba yake kwenye kongamano hilo la FIFA nchini Bahrain kuelezea mipango ya mageuzi inayostahili kupewa kipaumbele.
There are a lot of fake news and alternative facts about FIFA as well circulating.
Kuna habari nyingi za uongo kuhusu FIFA zinazoenezwa.
FIFA bashing
Uvumi kuhusu FIFA umekuwa ni kama mchezo wa kitaifa, hususan katika baadhi ya nchi, na ninaelewa ni kwa nini imekuwa hivyo, na ilikuwa ni sawa, ilikuwa sahihi wakati huo, lakini sasa FIFA imebadilika. Hii ni FIFA mpya. Sisi ni watu wapya katika FIFA na tunachukua hatua kwa kuzingatia ukweli uliopo, sio kwa maneno, kwa sababu ukweli na vitendo vina sauti kubwa kuliko maneno.
because facts and actions speak louder than words.
Na wakati huo huo, wajumbe katika mkutano huo wa FIFA wamepiga kura ya kuweka makataa ya katikati ya mwezi Agosti kwa nchi zinazotaka kutuma maombi ya kuwa wenyeji wa fainali za kombe la dunia mwaka 2026. Ni nchi za kanda ya Afrika, Amerika na Oceania tu zinazoweza kugombea, na mpaka sasa nchi zilizotangaza nia ni Marekani, Canada na Mexico. Mpaka sasa hakuna nchi yoyote ya Afrika iliyotangaza nia, lakini rais mpya wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ahmad, baada ya kushika hatamu mwezi Machi, alitangaza kuwa anaamini Morocco inao uwezo wa kuandaa fainali hizo, na tangazo hilo lilikuja miezi michache tu baada ya Morocco kupata uungwaji mkono kutoka rais wa FIFA Infantino aliyesema nchi hiyo ya Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini inao miundombinu na mipango ya kutosha kuweza kuandaa kombe la dunia, ila Morocco yenyewe haijasema lolote. Ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Asante sana.
Peter Musembi. Naam. Esra alizaliwa bila uwezo wa kusikia na nchi yake ilimbagua na kumdhihaki kwa kuwa na ulemavu huo. Licha ya ubaguzi aliyopata, alikuwa na ndoto ya kuwa daktari wa meno na alituma maombi yake ya kujiunga na vyuo vikuu vya udaktari kote nchini Misri. Ni chuo kimoja tu kilimkubalia kujiunga nao na alihitimu na sasa ni daktari wa meno. Elizabeth Kazibure anaripoti.
Esra ni daktari pekee wa meno ambaye ni kiziwi nchini Misri.
Nilichagua taaluma ambayo sio rahisi ili kuwashawishi watu kuwa hakuna jambo lisilowezekana.
Nchini Misri, viziwi hawachukuliwi kama watu wanaoweza kujiunga na taaluma mbalimbali kama udaktari.
Niliamua kusomea udaktari wa meno ili kuwathibitishia kuwa unyanyapaa dhidi ya viziwi si sahihi na pia kwa sababu ilikuwa changamoto.
Esra alikuwa na kibarua kigumu cha kukishawishi chuo kikuu alichokuwa amejiunga nacho.
Nilipokuwa mdogo, baada ya shule nilifanyiwa mazoezi ya kuzungumza kila siku kwa miaka 18. Ilikuwa zoezi gumu sana nilipokuwa mdogo, lakini sasa niko sawa.
إسراء كانت من الأطفال اللي فيهم ذكاء، وكنا مستخسرين إن احنا نلجأ لطريق سهل.
Esra alikuwa mtoto mwerevu sana, kwa hiyo hakukata tamaa.
Esra alitaka kwenda shule ya kawaida sio ya ulemavu, lakini shule nyingi nchini Misri hawakumruhusu kujiunga nao. Hivyo basi, alienda kusoma nchini Bahrain.
Alitupa moyo na kutuhimiza kuandamana naye katika safari hii.
Alipokuwa na miaka 17, Esra alipandikizwa kifaa cha kumsaidia kusikia.
Unasikia sauti yangu?
1, 2, 3. Ndiyo.
Unanisikia?
Ndiyo.
Vizuri.
Ndiyo. Vizuri.
أنا ما عنديش أي مشكلة.
Sina tatizo la kuzungumza na watu. Naweza kubaini kinachotamkwa kwa kuangalia mdomo wa mtu ninayezungumza naye.
Esra ni daktari mzuri sana wa meno. Sikuwa na tatizo la kumwelezea nilipokuwa naugua. Ilikuwa ni kama kuzungumza na mtu ambaye hana ulemavu wowote.
أنا عايز المجتمع أخلي يفكر أي حد عنده مشكلة ويتقبلهم، مش يحسهم هم مهزوزين، يعني كلنا مختلفين، كلنا عندنا نقطة ضعف، بس نقطة ضعف دي ممكن تكون في نفس الوقت نقطة قوة.
Natamani watu wangeweza kuwakubali watu walio na ulemavu wowote bila kuwabagua. Sote tuko tofauti na sote tuna udhaifu fulani, udhaifu unaoweza kutumiwa kwa manufaa ya jamii. Kama unajiamini na haujali kile ambacho watu wanafikiri, basi mambo yako yatakaa sawa.
لو شايف قدامه هو قوي ومش حاطط أي حاجة في باله، هيلاقي العالم كله بيركع قدامه.
Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, na sasa niangalie ujumbe wako kuhusiana na taarifa ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Ali na Mao, umepata ujumbe wako, asante sana Ali. Unasema kupatikana kwa dawa hiyo sio sababu ya kuongezeka kwa ugonjwa huu. Witi Sylvester anasema tunataka dawa ya kuponya kabisa, sio ya kufubaza. Na Barak de Young Priest anasema ni vyema, kwani kutaweka watu wenye virusi vya ukimwi kuwa faraja, wasihisi kama wametengwa. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Tukutane kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, alamsik.